Lakini chombo bora katika vyombo vilivyowekwa duniani ni mwanamke bora, ni mwanamke wa kheri. Sasa hii kheri ni ipi? Hapa ndipo ambapo patakiwa kuzama, watu waende wakaangalie ni lipi lililo ndilo. Neno moja dogo, vita vilioko majumbani, kwa sababu amekuja bibi mmoja alikwenda harusini, akija nyumbani ana hasira, hasemi, lakini una nini? Mbona mmeudhiwa huko? Chakula kinchelewa huko, watu kula wali mpaka tuna ngoma hazikulia. Ndio walikana wenyewe, mkakusanyikana wenyewe, mkatungiana wenyewe mashairi ya kugowana wenyewe kwa wenyewe, hivyo. Nakwenda mimi wallahi ninajiona sina maana. Huna maana hapa, una watoto watatu. Kwa nini? Hayo maua aliyoshikiwa nayo mwenzangu mimi sijayaona. Huyu atafuta maua sababu vyake, tutajaribu kuwa hata kosa. Kaja naye nyumbani, wakaja naye nyumbani. Haya, mtoto amekuja nyumbani, kukatafutwa kila futari iliyokuwa hakuna siku hiyo, ikaumbwa. Na mama mwenyewe anukia uhuku, matobosha ya jua, tendeti ya jua, kuna nini tena, mkate wa kumimina sijui, kuna na mkate wa sinia, kuna na mkate wa chapati, kuna na mkate wa sufuria, kuna na mkate basi. Mashallah, sisi bora tu kitu ni kile kile, tutakipa majina kwa sababu tutataka kukila chote. Ukisema tu nipa maziwa, ukae dakika 5, nipa maziwa, maziwa yatakumaliza wewe. Lakini sasa nitakunywa maziwa, dakika 20 baadaye, oh, ile yogurt yangu hamjanipa. Dakika 15 baadaye, ice cream iko tayari. Dakika 15 baadaye, daktari alisema ikiwa wewe wafunga na hizi alsa ambazo nazisikia sikia, maziwa mala ni dawa sana. Vitu karibu vitano, maziwa, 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 maziwa. Ni kweli si kweli? Mimi nawaambia hali yangu, ukikanga mitakula nyama sura zote, ya supu, ya mchuzi, ya kukaanga, ya kababu, ya na samaki sijui wa kupaka, wa kukaangwa, hivi vitu tafuturu mtu mmoja. Kulu washrabu bwana, hamalizi mbele, wala tusrifu. Kuna kipande kidogo huko mbele, nani akitaja, nani akitaka? Bas kukaletwa karamu ya kufuturu. Kwa bahati mbaya nilivyoiona mimi, akaalikiwa na baadhi ya wageni wa jomba zake fulani, leo tumempata skuli na atakuja hivi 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 hivi, kaeko haya, bismillah, tutaka kufuturu. Wazee wakasoma soma dua, watakukibia chakula, mtoto akamwambia hey, ngoja ngoja, kwa jina la Bwana, kwa jina la Baba na la nani na la nani na Roho mtaka kitu. Mambo gani unatuletea baba?
Sisi skuli haturuhusiwi kugusa chakula mpaka tuseme maneno haya. Anguja futuru naye wewe. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kizaliwacho tutataka khairi na dini, illa anna abawahu, ni wazazi ndio wanaomsaliti mtoto na maafa ya tamaduni balabala. Kwa hivi ndoa imeitwa amal, matarajio mazuri. Mwanangu huyu atakuwa kadha, mwanangu huyu atakuwa kadha, mwanangu huyu inshallah nitamuoza fulani, tuunge uzao, mwana huyu inshallah atasoma mpaka kadha, mwana huyu nataka awe daktari. Yani amal wa mustakbal. Wewe siku zote katika ndoa na Mwenyezi Mungu akishakupa watoto huna majonzi tena. Ndivyo au unasema tabia za ambazo hakuna tena vizuri. Kwa watoto wa kike una mawazo kadha, na watoto hawa una mawazo kadha. Yule mamake Maryam, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal ya Rabbi, mimi bwana sivyo nilivyotaka, nimemzaa mwanamke huyu, na ilivyo vyovyote kazi nilizokuwa nataka azifanye huyu za uimamu na uhivi na uhivi na uhivi, na Mungu wajua yeye anzaa nini, lakini nimemzaa mwanamke. Lakini pamoja kuwa nimemzaa ni mwanamke, inni samaituha Maryam, nimemwita neno Maryam kwa lugha yao ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Bado Maryam atakuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa lolote litakalotuhusu. Tuendelea vizuri. Kwa hivi wasakinatun, ndoa ni utulivu wa papatiko lote lililokuweko, la kwenda kutafuta viteweo, la kwenda kutafuta mitele, la kwenda kutafuta nini. Kumewekwa mtu ameambiwa kazi yake, arrijalu qawwamuna ala nisai. Kuna mtu ataleta. Mtume Muhammad aulizwa na masahaba mbele ya watu, ya Rasulullah, twawajibika nini sisi kuwafanyia wake zetu? Awambia ni kumlisha, kumvisha na kukaa naye kwa kheri zote. Kuna mtu ametawazwa kheri zote aje nazo. Tena vizuri. Kwa hivi sakinatun wa rahatun, ndoa ni pumbazo. Mawadda wa rahma ni mapenzi na mafanikio. Ndoa jannatun wa junna, ni pepo na kinga ya maafa ya watu. Tariqun litahammul a'ba'i dunya, ndiyo njia ya peke yake ndoa inayokufundisha kuweza kubeba mizigo ya dunia. Watazawudi lidari al-akhirah, ni ndoa iliyopangwa kuweka kuwa ndiyo itakayokuwa zawadi ya ladha za akhira. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema maneno mengi katika mazungumzo yeye na masahaba, akataja ya waume yaliyowataja. Siku tuzungumza na waume tutawaambia yao, lakini ya wanawake